Na DW.
Hujambo na karibu mtazamaji wa ITV katika Bundesliga na DW kuweza kuangalia masuala mbalimbali yanayohusu soka la Ujerumani. Kama unafahamu sasa, ikiwa imekwisha ingia katika raundi ya 20, vita kali bado ni Bayern Munich ikiongoza kwa alama takriban 49, ikiwa tofauti ya alama 6 dhidi ya Borussia Dortmund ambaye anashika nafasi ya pili. Tofauti ni alama 6 hivi sasa, mbio lakini bado ni kali katika raundi ya 20. Nikwambia karibu sana mtazamaji, tutaangalia mengi. Ligi yenyewe, dirisha la usajili limemalizika, lakini pia utafahamu tuzo ya mwanasoka bora wa dunia ya FIFA imekwenda pia katika klabu ya Bayern Munich kwa mchezaji Roberto Lewandowski. Tutaangalia namna gani pia huko Ujerumani wanapokeaje kwa mustakabali wa ukuaji wa soka mara baada ya kuondoka sasa kule Hispania, kadhalika Italia, Juventus ilipokuwa akicheza Cristiano Ronaldo. Anayekualika dimbani katika Bundesliga na DW, mimi ni Amri Masare, nikwambia karibu sana tena sana katika Bundesliga na DW. Lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Bruce Amani ambaye yeye akizungumza nami moja kwa moja kutoka Bonn, Ujerumani. Pengine tukianza na michezo ya jana tu, naona bado Bayern Munich wakizidi kutakata katika Bundesliga mara baada ya jana kushusha kipigo kizito cha bao 4-1.
Ni kweli kabisa Amri, Bayern wametuma ujumbe mzito kwa watani wao au niseme wapinzani wao wa karibu Borussia Dortmund, ambao walikuwa wamepunguza mwanya kileleni mwa ligi, walikuwa wamepunguza kwa pointi 3 siku ya Jumamosi. Kwa hivyo Bayern ilibidi waingie katika mechi hiyo wakifahamu kwamba lazima warejeshe mwanya wa pointi 6, na walifanya hivyo kwa kuwarindima Hertha Berlin mabao 4-1 na kuhakikisha kwamba bado wanajipa nafasi ya kupumua, isipokuwa Dortmund wamerudi kwa kasi katika kipindi hiki cha pili cha msimu na wanahakikisha kwamba wanawasukuma Bayern hadi mwisho, kwa sababu wachezaji wao mahiri ambao walikuwa nje wameanza kurudi taratibu ili kufanya ushindani uwe mkali hata zaidi.
Na jana moja kati ya mchezo uliopigwa ilikuwa ni pamoja na mchezo kati ya RB Leipzig na Wolfsburg, ambapo RB Leipzig wakachomoza na ushindi wa bao 2-0. Presha kubwa imekuwa ni kwa kocha wa Wolfsburg, kocha ambaye anaonekana kukalia kutikavu kufuatia kutokuwa na matokeo mazuri. Sasa jana ikiwa ni mchezo wa 9 ambapo inaonekana mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo Marcel Schäfer kama anamtetea hivi kocha wa Wolfsburg. Msukumo unatoka wapi wa kocha wa Wolfsburg kuona anatimuliwa huku klabu ikionekana kumtetea?
Amri, ni nyakati ngumu sana katika klabu ya Wolfsburg ambayo ni klabu kubwa sana, klabu ambayo inafadhiliwa na kampuni kubwa ya magari ya VW. Ni timu ambayo msimu uliopita, kumbuka, ilimaliza nafasi ya 4 na ikafuzu kucheza Champions League, na kiwango ambacho inaonyesha msimu huu hakikubaliki kamwe kwa timu kama Wolfsburg. Ipo nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi na ipo katika hatari ya kushushwa daraja. Haijapata ushindi katika mechi 9 mfululizo kama ulivyosema za Bundesliga, na hili ni shinikizo kubwa kwa kocha Florian Kohfeldt ambaye alichukua usukani kutoka kwa Mark van Bommel ambaye alitimuliwa Oktoba kutokana na matokeo mabaya. Lakini kama ulivyosema, Schäfer ambaye ni mkurugenzi wa spoti huyu ameonekana kumtetea kidogo angalau, kwa sababu sasa hivi klabu inahitaji kuonesha mwendelezo mzuri, inastahili kujifufua na kujinyanyua na kurekebisha mambo, kuokoa jahazi lisizame. Na Kohfeldt ana uzoefu mzuri sana katika Bundesliga, na ndio maana nadhani Schäfer amehisi kwamba hakuna haja ya kubadilisha makocha kila wakati, ni kuhakikisha tu kwamba wanampa support, na amesema atakuwepo katika mechi dhidi ya Greuther Fürth wakati ligi itakaporejea baada ya wiki mbili hizi za kimataifa. Tatizo hapa nadhani sio hata kocha. Wolfsburg imekuwa ikiyumba hasa kutokana na kwamba kiwango cha wachezaji hakikubaliki. Kama ni klabu ambayo bila shaka ina hela nyingi sana na inastahili kufanya uwekezaji mpana katika kikosi ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Kwa hivyo nadhani kumfuta kocha ni kitu ambacho huenda tunaweza tukatabiri kwamba mambo yakiendelea hivi, sidhani kama Kohfeldt ataendelea kuwepo. Kwa hivyo nadhani amepewa muda kidogo angalau watumie kipindi hiki cha mapumziko ya wiki mbili, wafanye hesabu zao, wajiweke sawa ili wahakikishe kwamba wakirudi basi wanaanza kukusanya pointi na taratibu kupanda kutoka eneo la kushushwa daraja.
Na ukitazama kama msimu uliopita tu Wolfsburg walikuwa nafasi ya 4 wakimaliza ligi. Safari hii kulikoni wamedondoka mpaka nafasi ya 15 na bado hawaonekani kuwa na tumaini, maana kama mchezo wa jana ulionekana kuelemewa sana na RB Leipzig. Pengine nini hasa kinawakwamisha? Ni wachezaji pengine wamechoka, umri umekuwa mkubwa, ama nini imekuwa changamoto, ama pengine janga la COVID-19 huenda likawa limeiathiri klabu hii?
Hizo sababu ambazo unataja ni mchanganyiko wa sababu ambazo zinasababisha timu hii kujikuta katika hali kama hii, kwa sababu Wolfsburg kama ulivyosema nafasi ya 4 alafu inaanza vibaya msimu na kuteremka kwa kasi kiasi hiki, kwa kweli haikubaliki. Nadhani katika timu imekuwa na matatizo ya majeruhi kikosini na kocha amekuwa akishindwa kabisa kupanga kikosi kuhakikisha kwamba kinapata matokeo ambayo yanafurahisha kwa kila baada ya wiki. Lakini nadhani hapa itabidi wafanye uwekezaji mzuri katika kwenda mbele. Sasa hivi sidhani kama wako katika nafasi nzuri.
Na mtazamaji wa ITV ni Bruce Amani huyo toka Bonn akiteta nami juu ya mustakabali wa ligi ya Ujerumani, na tukiangalia hasa klabu ya Wolfsburg ambayo jana haijapata matokeo mazuri na shinikizo linaonekana kwa kocha, mashabiki wakitaka kocha aondoke, lakini mkurugenzi wa club Shefa anaonekana kumtetea akiona bado na imani na kocha huyu kwamba timu bado inaweza ikafanya vizuri. Na Bruce Amani, jana dirisha la usajili dirisha la usajili limekamilika hivi sasa. Maana dirisha baada ya kukamilika, pengine nini kubwa, nani katikisa katika usajili katika dirisha dogo hili katika Bundesliga?
Amri, kwa kweli hakukuwa na shughuli yoyote ya maana ambayo tumeshuhudia katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Hakuna timu ambayo labda naweza kusema iliingia sokoni na kufanya usajili ambao umetikisa, kwa sababu nadhani ni kipindi kigumu sasa hivi, tukizingatia kwamba timu bado zinajifufua kutokana na janga la virusi vya corona. Hali ya kifedha sio nzuri sana katika timu nyingi, lakini muhimu ni kwamba nadhani makocha wengi katika wakati kama huu huwa hawapendelei mno kufanya usajili kwa sababu sio wakati mzuri. Wanahitaji kumaliza msimu kisha wakajipange, waangalie wana mradi gani katika kuendelea mbele, msimu ujao watafanyaje, wajipange ni nani hasa wanayemhitaji. Na wakati kama huu pia huenda ukafanya maamuzi ambayo huenda yakagonga mwamba, kwa sababu mchezaji anastahili pia kuhakikisha kwamba anahamia klabu ambayo kweli amekubaliana nayo kwamba maono ya klabu hiyo yanatoshana na malengo yake. Kwa hivyo sidhani kama wengi walihisi kuna haja ya kufanya hivyo, na ndio maana hatujaona mambo mengine makubwa sana katika usajili huu.
Nilikuwa natazama hata klabu ya RB Leipzig ambayo kwa sasa inashika nafasi ya 6, yenyewe imeondosha kikosini wachezaji takriban 4, huku akimrejesha mchezaji wao Fabrice Hartmann ambaye alikuwa kwa mkopo Paderborn. Pengine ndio kusema wanajaribu kujenga sasa upya timu ili kufikia mafanikio ambayo waliyapata katika misimu iliyopita, maana RB Leipzig misimu iliyopita ilikuwa tishio, kitishia hata vigogo. Kuna wakati likawa katika usukani wa ligi kwa muda mrefu, lakini sasa naona imedondoka mpaka nafasi ya 6. Kuondoa wachezaji 4, kumrudisha mchezaji wao kwa mkopo kutoka Paderborn, pengine wanataka kuisuka upya RB Leipzig irudie makali yake ya zamani.
Ni kweli, hilo ni kweli kabisa. Kocha Domenico Tedesco tangu ameingia kikosini kutoka katikati ya Desemba mwaka uliopita ameonekana kurejesha uimara fulani katika kikosi, kandanda lake ambalo anataka acheze, ndio anafanya mahesabu yake ili kuhakikisha kwamba anafanya mabadiliko haya. Timu ya RB Leipzig kabla Tedesco kuingia ilikuwa inateremka kwa kasi ya ajabu kwa sababu matokeo hayakuwa mazuri. Kocha Marekani Jesse Marsch hakuwa ana kikosi ambacho kinaweza kuleta ushindani. Timu ya Leipzig tangu iliposukwa na Ralf Rangnick kabla aondoke imepoteza kabisa muonekano wake ama muundo wake, lakini sasa hivi Tedesco anajaribu tena sasa kurejesha ushindani, saikolojia iwe nzuri katika timu pamoja na mfumo wa uchezaji, na bila shaka Tedesco anaweza, kwa sababu ni timu ambayo kama ulivyosema tangu ilipopanda katika daraja la kwanza la Bundesliga imekuwa ikimaliza katika tatu bora na kucheza hata Champions League, na sasa hivi ipo katika nafasi ya sita. Shukrani kwa huyo Tedesco ambaye ameingia na kuanza kurekebisha mambo. Thomas Tuchel, Julian Nagelsmann na Tedesco ni makocha ambao wametengenezwa na kiwanda cha hapo Ujerumani cha makocha wa kisasa ambao wanaitwa laptop coaches, naweza kusema makocha ambao wana mbinu za kisasa kabisa, wanafanya taaluma yao na teknolojia wanaitumia katika kurekebisha mambo na kuleta mbinu mpya. Na alisoma Wakati mmoja na huyu Tedesco alisoma wakati mmoja na Julian Nagelsmann katika chuo cha mafunzo ya makocha cha shirikisho la kandanda Ujerumani DFB, na wakamaliza mwaka 2016 na kupita vizuri kabisa. Kwa hivyo Tedesco kuingia katika timu hii bila shaka nadhani kumeleta matumaini mapya na timu inaonekana vizuri. Wamemuita huyu mchezaji ambaye Hartmann ambaye alikuwa kwenye mkopo Paderborn, na sasa hivi bila shaka timu itakuwa sawa.
Dirisha la usajili tukilitazama hilo, mtazamaji wa ITV na Bruce Amani, na jana kama ambavyo tuligusa awali kwamba Bayern Munich ilichakaza timu ya Hertha Berlin bao 4-1 katika mchezo huo na kufanya kufikisha alama 49 ikiwa ni tofauti ya alama 6 dhidi ya Borussia Dortmund. Katika dirisha la usajili hili Bruce, hatujaona Bayern Munich wakimsajili mchezaji yoyote, pengine ndio kusema wanajitosheleza kuona wanaelekea katika taji la 32 la ubingwa wa Bundesliga. Bayern Munich maana hatujaona akimchukua yeyote yule wala kuacha.
Kwa sasa hivi Amri, Bayern haihitaji kufanya usajili wowote kwa kweli. Ukiangalia kikosi kipo sawa na ni kipana mno, yaani hata wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kuangalia nani ataanza katika kikosi cha kwanza kwa sababu wamejipanga vizuri na hawahitaji kwa kweli kufanya usajili wowote. Timu inaendelea vizuri na mshikamano mzuri na kocha ambaye anaelewa kabisa, na cha ajabu ni kwamba pia ina wachezaji chipukizi ambao ni mahiri sana kutoka kwenye chuo chao cha academy nasema. Nadhani usajili ambao walifanya tu katika kipindi hiki ni wa kuongeza mkataba wa Kingsley Coman, winga huyo hatari sana wa Ufaransa, ana umri wa miaka 25 na ni mmoja wa wachezaji ambao nadhani ni wa siku za usoni wa Bayern Munich, hasa katika safu ya pembeni mwa uwanja kuchukua nafasi za Franck Ribery na Arjen Robben. Hawa wachezaji waliacha jina kubwa hapa Bayern na nadhani Coman amepewa nafasi hiyo. Kwa hivyo Bayern bila shaka hawahitaji kufanya usajili wowote labda katika kipindi cha kiangazi, lakini sasa hivi wapo vizuri kabisa, ushindani unaendelea vizuri wa ligi na tunaona wanavyocheza uwanjani, hawana mapungufu ama madhaifu tunaweza kusema, isipokuwa mwanzoni mwa nusu hii ya msimu tuliona wakiumba kwa sababu ya janga la virusi vya korona, wachezaji wengi ambao ni nguzo muhimu ya klabu walikuwa nje, kwa hivyo wakapigwa katika mechi yao ya kwanza na Borussia Mönchengladbach, lakini hiyo ilikuwa ni tukio ambalo linaeleweka.
Mwataja miamba wa soka wa Bayern Munich hapo Franck Ribery na Arjen Robben. Nilikuwa shabiki wao sana, hasa Arjen Robben na upara wake, namna ambavyo alikuwa anapasua, alikuwa anapenda sana namna anavyocheza soka.
Naam.
Kuna wakati watu wakasema pengine ingekuwa anacheza ligi kama ya EPL pale England, ama ingekuwa anacheza kule Hispania, labda angejitokeza katika tuzo za mwanasoka bora dunia zile za FIFA, lakini ndio hivyo tena, magwiji hawa wanaondoka, na bahati nzuri unasema kuna kinda ambaye ana miaka 25 anakuja vizuri. Lakini juma lililopita mchezaji Roberto Lewandowski alitawazwa kwa mara ya pili kuwa mfalme wa soka dunia, mchezaji bora wa kiume duniani katika tuzo za FIFA. Pengine hii ina maana gani kwa soka la Ujerumani kuona Roberto Lewandowski kwa mara ya pili mfululizo, mwaka jana akitwaa tuzo hiyo na mwaka huu tena safari hii akiwabwaga magwiji wa soka Lionel Messi pamoja na Mohamed Salah wa timu ya Liverpool?
Naam, Amri, Lewandowski ni balozi wa kweli wa kandanda la Ujerumani Bundesliga. Amekuwa mchezaji ambaye ana mwendelezo mzuri sana katika uchezaji wake tangu alipowasili hapa Ujerumani katika mwaka 2010 katika klabu ya BVB, nazungumzia Borussia Dortmund. Tumeona namna ambavyo anavunja rekodi moja hadi nyingine, na alipohamia Bayern ndio hata amekuwa moto kuotea mbali hata zaidi kwa namna ambavyo anapachika mabao. Tangu wakati huo amefunga zaidi ya mabao 300 katika Bundesliga kufikia sasa, na bila shaka alistahili kupata tuzo hiyo ya mchezaji bora kabisa ya Best FIFA, na wengi wanakubali, hata manguli wa kandanda wanasema kwamba kwa kweli yupo katika kiwango tofauti kabisa, takwimu zake hazidanganyi, na hakika hakuna mpinzani yeyote ambaye akimwona Lewandowski kwenye jina la orodha ya timu ambazo zitaingia uwanjani atakuwa na wakati rahisi asema au atawaza kwamba leo tutafanya kitu chochote, kwa sababu Lewandowski akiwemo kwenye timu bila shaka ni tatizo mara mbili ya ulilokuwa nalo. Watu wanasema kwamba labda anapata nafasi za kufunga sana kwa sababu ni Bundesliga, haina ushindani wowote, ni ligi ya timu moja tu na mambo kama hayo, lakini sidhani kabisa, kwa sababu Lewandowski tunashuhudia kila wakati, hata katika ligi ya Ulaya Champions League anafumania nyavu. Tumeona hata katika timu ya taifa ya Poland na akiwa na umri huu wa miaka 33 na awe fit, Aendelee kucheza bila kupata majeruhi, mimi nadhani Lewandowski tutaendelea kumuona hata kwa muda mrefu, kwa sababu ni yupo katika timu ambayo imejengwa vizuri sana na imezunguka aina ya uchezaji wake. Ni mchezaji ambaye bila shaka ameiuza ligi ya Ujerumani Bundesliga katika picha ama macho ya kimataifa, na ataendelea kuwahimiza ama kuwatia moyo washambuliaji wengine chipukizi ambao wanataka kuwa kama yeye.
Naam, asante sana Bruce Amani kwa uchambuzi makini huo wa ligi ya Ujerumani, lakini pia juu ya mchezaji Robert Lewandowski, mchezaji ambaye mimi nimeanza kumfuatilia tangu akiwa na timu ya Borussia Dortmund, akifanya vizuri kule kabla ya kuletwa katika klabu ya Bayern Munich, na bado tunaona kazi yake nzuri, na kuna wakati wa tuzo za Ballon d'Or aliibua mjadala, pengine alistahili yeye kuwa mwanasoka bora wa tuzo ya Ballon d'Or na si tuzo ambayo alikabidhiwa tena Lionel Messi, kwa sababu katika msimu uliopita tulimuona akifanya vizuri zaidi pengine kuliko hata magwiji wakubwa hawa kina Lionel Messi, kina Cristiano Ronaldo. Asante sana mtazamaji wa ITV kwa nami katika Bundesliga W. Mimi ni Amri Masare, nikutakie siku yenye kheri na baraka tele. Endelea kuangalia ITV Super Brand Afrika Mashariki.